77.
Eh.
Ukitegemea kabisa mume wako kabisa ataachia vichwa vizuri.
Yaani nimeboeka.
Una lipi la kumwambia mume wako?
Ajitahidi mazoezi, safari nyingine afunge.
Kwa hiyo kukosa mazoezi ndio maana wamepigwa kabisa.
Ndio, hawakufanya mazoezi safari hii.
Kwa hiyo mtoto wake ndo amepiga mazoezi mingi eh?
Ndio, amepiga mazoezi hawa watoto.
Lipi la kumwambia mtoto?
Naye akazane tu, apambane, aendelee tu kucheza vizuri ili hata wakikutana na timu nyingine waendelee, kwa sababu leo walikuwa na mpira mzuri leo.
Kabisa, chakula wali.
Kwa timu nyingine, si unajua ni changamoto tu. Furaha ipo kwa sababu leo awali.
Lakini ya leo chakula
Leo no kula, leo no kula leo.
kabisa, leo watoto wali. Kwa hiyo watoto tunataka kuwaambia kwamba mkicheza na baba zenu, kumbukeni nyumbani kuna msosi. Mkiwafunga hapa hakuna msosi. Na wala baba hapa, mama sema.
Koli ataenda kula bugali, jo alifunga baba yake.
Koli ajiandae, mama yake leo amesimama kabisa na kusema hali.
Akuli bugali mtoto hana adabu.
Lipi la kumwambia baba yake baada ya kufungwa na mtoto?
Afanye mazoezi sana, asifungwe tena na Kolimba.
Kwa hiyo baba hana mazoezi.
Ana mazoezi.
Kwa hiyo baba tatizo, nenda jimu. Hongera mamangu. Koli ndio umekanyagwa hapa. Twende tutafute kina baba ambao wamekuja hapa afu wamepigwa. Twende kapteni, twende kapteni, twende kapteni. Eba tumempata kapteni hapa, tunataka tupige naye moja mbili tatu. Oya brother, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Ipo poa. Hapa mimi nakuita kapteni akiwa leo wengi wanataka kujua kwa majina.
Ya, mimi naitwa Asu Moja Asumani, jina maarufu sana ni Moja.
Anaitwa Moja au As Moja. Ya hapa Asumani kabisa, tuliona mlikuwa na mchezo mzuri lakini mmepigwa na watoto. Hiyo umeionaje?
Siku zote wanasemaga asiyekubali kushindwa, asiyekubali kushinda si mshindani.
Kwa hiyo umekuja kabisa ukijiandaa unakuja kushindwa.
Amna, hakunaga timu ambayo inakuja kusema eti nimekuja ili nifungwe. Kila timu inakujaga inasema mimi nakuja kushinda, lakini matokeo yanakuwaga uwanjani. Sasa ndio hii ambayo imetokea.
Kama ulivyoona matokeo na ukasema kabisa tatizo ilikuwa kitu fulani, uliona tatizo ni nini ndugu yangu?
Tatizo ilikuwa ni kwa upande wa mabeki wetu, tulikuwa tunashindwa kucontrol jinsi gani ya kuzuia wale wataka wao wa kwenye maele, walikuwa wanatoa mipira sana. Vile vile katikati yetu namba 8 na namba 10 walikuwa wafosi, walikuwa wanamwachia mzigo namba 6. Kwa hiyo ina maana kwamba mzigo ulikuwa inakuja inaelemea, hakukuwa namna ya sisi kufanyeje mabeki kuzuia hiyo mpira. Na siku zote wanasemaga mpira waga ni katikati, na katikati yetu kuna kipindi ilivuja, na ndio maana walipata nafasi sana ya wenyewe kushambulia na kupata hayo magoli.
Hivi kwa mechi nyingine ukiandaa na hawa watoto unawapangilia kitu gani, na au umeona tatizo ni nini la kuwashauria timu yako pia ili mjipange raundi nyingine mkicheza na watoto mfanye kitu?
Kwa kushauria timu yangu, kwanza kiufupi tukaze kwenye mazoezi. Timu yangu ina tatizo moja kutokufika kwenye mazoezi, na ndio hii ambayo inasababisha hivi. Lakini kwa safari nyingine tunajua ni wapi ambako tulikosea, tutajikosoa sehemu gani ili tuweze kushinda mechi ifuatayo.
Ya, kina mama nasema kwamba ampati msosi nyumbani kisa umefungwa na watoto.
Amna msosi siku zote waga unapatikana. Tumepiga msosi wa kufa mtu leo. Sasa
Lakini wanasema sasa kurudia ampati tena maji, mmekuja kuaibisha.
na unajua siku zote wanakuambiaga hivi, anayekujaga kuangalia mpira afu shabiki anakuaga na huzunika timu yake ikifunga. Ndio maana anaongeaga maneno mengi, lakini tukishafika nyumbani atafikaje? Ataamua kutuliza tu.
Kwa hiyo naamini kabisa msosi unaopata.
Msosi ni lazima, sisi ndo tunajua tena.
Hongera zako kijana.
Asante.
Tunatafuta mtu mwingine tupige mengi zaidi.
Haina noma.